TRC tushirikiane vyema sana mamlaka za serikali za mitaa ili kuimarisha ulinzi wa miundombinu ya serikali. Ma-DC, ma-RC, wakurugenzi na mamlaka zingine, kwa sababu sisi peke yetu ni ngumu sana kuweza kusema kwamba utasimamia kilomita 1000, 2300 zote. TRC una watumishi wangapi mpaka ufanye hivi? Kwa hiyo ni waombe muwe na tuandae mpango mzuri. Local government zinaweza kutusaidiaje? Lakini pia nitoe rai kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waendelee kutusaidia kuimarisha ulinzi wa miundombinu hii ambayo serikali imejenga kwa mabilioni. Tazama, tunajenga SGR ndefu kuliko zote barani Afrika. Tunajenga reli ya kisasa ndefu kuliko zote barani Afrika na ya tano kwa duniani. Tunatumia zaidi ya dola bilioni 10. Kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya trilioni 23. Lazima mamlaka zetu za serikali za mitaa zitusaidie kwenye kuweka ulinzi. Fedha inayotumika ni nyingi, lazima iwe na tija. Anapotokea mtu mmoja pengine anakata waya au senyenge, anaingia ndani, kwanza anahatarisha usalama, lakini pili ana nafasi pia ya kuweza kufanya sabotage katika miundombinu yetu. Tukishikamana wote, mamlaka zote hizo pamoja na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, kamati za usalama za vijiji, kamati za usalama za kata, za wilaya, tunaweza kuendelea kuimarisha na kulinda miundombinu yetu. Si kweli kwamba kwa mafanikio haya ambayo yamesimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kila mtu atayapenda. Tutapata watu wa ndani hawatafurahia, tutapata watu wa nje hawatafurahia. Wajibu wetu kama wananchi ni kushikamana. Lakini pia wito kwa wananchi wenzangu, pamoja na kwamba ni jukumu letu kama serikali kulinda ulinzi wa kweli, tangu wakati wa Mwalimu Nyerere tunaambiwa jukumu la ulinzi wa nchi yetu ni la nani? La wananchi wenyewe. Basi mtengeneze mpango mkubwa mzuri kwenye mambo mawili. La kwanza, tukamilishe mchakato wa kuboresha mita gauge reli inayotoka Arusha kwenda mpaka Dar es Salaam. Na serikali ilikwisha idhinisha fedha, si ndio? Ni juu yenu kusimamia, kamilisheni, watu waanze kula maisha. Mbili, tumeshatoa fedha. Serikali ya Dr. Samia mara baada ya kuingia tu madarakani ishaidhinisha fedha ukarabati kutoka Kaliua kwenda mpaka wapi? Mpanda, kilomita 210. Mimi mara mwisho nimekwenda kwa kama asilimia 40 na hivi. Hebu harakisheni ili watu wa kipande kile waendelee kunufaika. La pili, kwenye SGR tutazame kwa kina utoaji wetu wa huduma katika treni yetu. Je, customer care yetu ikoje? Kama kuna dosari tuboreshe. Usafi ukoje? Kama kuna changamoto tuboreshe. Mfumo wetu wa kukata tiketi, to what extent uko friendly kwa watu wote? Kama kuna changamoto tuboreshe. Lazima tufanye tathmini kila wakati, kupima mfumo wetu wa ufundi ukoje, ili huduma hii pendwa sana katika nchi yetu watu wazidi kuifurahia. Lakini nakuhakikishia Watanzania wanapenda na wameitikia sana huduma hii ya SGR. Na kama kuna jambo ambalo Dr. Samia watamkumbuka na hawatamsahau ni kuikamilisha reli ya SGR, reli ya umeme ambayo watu wengi wamekuwa kimbilio. Hata ndugu zangu kule Iringa baadhi yao wanakimbia Dodoma na gari, anaacha gari wapi? Dodoma, anapanda SGR, anakwenda Dar es Salaam. Akimaliza jioni anafanyaje? Wengine wanaacha magari Morogoro, atoka hapa anakwenda Dar es Salaam. Akimaliza anafuata. Maana yake hii ni nini? Hii ni kiwango cha juu cha kukubalika kwa mradi katika